Karibu sana kwenye kahawa, karibu sana. Nadhani leo nitakuwa naongea pengine kwa maumivu, kwa sababu najua wengi tuna maumivu. Tuna maumivu mbalimbali. Kuna watu tunaumizwa katika mahusiano yetu na tunapelekea kujuta. Kuna watu tunaumizwa kwenye maofisi, kwenye kazi ambazo tunafanya kila kukicha. Wakati mtu mmoja anafurahia, kuna wengine wengi wanaumia. Wakati watu kadhaa wanafurahia, kuna mwingine mmoja anaumia. Kwa hiyo kama ilivyo furaha inatokana na amani, pia kuna maumivu yanatokana na uchungu wa mambo mengi ambayo tunayapitia. Kwa hiyo maumivu ni sehemu ya maisha yetu, hatuwezi kuyakataa. Lakini yako maumivu ambayo yanavumilika na yako maumivu ambayo yapo kwa ajili ya kutujenga. Katika mazingira yetu ya kazi au shule, kila siku tunaumizwa. Kuna watu tunaumia kwa sababu kuna kazi unaitaka lakini wamekunyima. Pengine unaamini uko vizuri tu na unaweza ukaifanya. Pengine unajiamini kabisa na unajua uko safi, lakini wanakunyima ile kazi, wanakunyima ile nafasi. Unarudi nyuma, unaumia sana. Tafakari. Kunawezekana Mwenyezi Mungu anakupa another chance, nafasi nyingine ya kuweza kujiangalia, kujitathmini na kuona kitu gani unaweza ukakiongeza. Pengine unavyojiona sivyo ambavyo watu wengine wanakuona. Kwa hiyo yamkini maumivu yale yana kila sababu. Kwa wakati unaumia, tumia nafasi hiyo kuyakubali na kuyakabili yale maumivu, halafu anza kufanyia kazi taarifa ambayo umeipokea. Kwa kama ni mtu ambaye ulikuwa unaishi naye nyumbani amekuwa akikuumiza mara kwa mara, itumie nafasi hiyo kuangalia nafasi yako katika mahusiano yenu. Na ikifika hatua ukigundua kwamba maumivu yamezidi na ukaona kabisa kwamba hakustahili, sio lazima uishi naye. Ina maana ni mtu ambaye hakuwepo kwa ajili yako. Lakini pia tumia nafasi hiyo ya kuumia ili kuweza kujenga kitu kipya. Kwa hiyo yafanye maumivu kama mtaji, na matokeo yake ya maumivu yatakupeleka kwenye hatua nyingine. Ukiumia na ukaona kabisa kwamba haukustahili kuyapokea yale maumivu, ukaanza kusononeka kila wakati. My brother, my sister, the world doesn't care. Hakuna anayethamini unachokiwaza. Hakuna anayekufikiria. Popote pale ambako unatembea, jua kwamba uko peke yako. Haijalishi jamii inakuangalia kwa namna gani. Kuna nyakati zikifika watu watakuacha uweze kusimama peke yako. Kwa kama kuna maumivu unayapitia, tafuta njia. Ukienda kwa watu, zungumza nao wakusaidie kupata njia ya kuweza kuyaondoa. Vinginevyo ni wewe kukaa chini na kuyaondoa. Usitegemee sana kupata msaada kutoka kwa watu wengine, kwa sababu hata wao wana maumivu yao ambao hawajui wayafanyie nini. Lakini ukiwa na nafasi ya chanya, ukiwa positive kwenye maumivu unayopitia, ina maana kwamba tayari yatakuweza kukujenga. Na yale maumivu ambayo unayapitia sawasawa yanakukomaza sawasawa, yatakujenga, utakuwa bora zaidi. Na matokeo yake utatengeneza furaha ambayo pengine hukuwa nayo. Ukikataliwa kwenye interview ya leo, mwambie Mungu asante, hiyo haikuwa kwa ajili yangu. Naamini kuna nafasi kubwa kwa baadaye. Rudi nyuma, boresha vizuri nafasi hiyo. Akiukataa mchumba leo, mwambie asante sana, wewe ukuwepo kwa ajili yangu. Pengine kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ameniwekea mbele. Ukifanya kazi leo wakakudhulumu, mwambie asante sana, kwa sababu pengine hii pesa haikuwa kwa ajili yangu, kuna pesa kubwa mbele inakuja. Kwa kufanya hivyo, unaweza ukajikuta pamoja na kuumia unapata nafuu ya yale maumivu yako. Lakini ukiyafikiria kinyume chake, utazidi kuumia na hakuna mtu atakayejali. Karibu sana tunywe kahawa, tupunguze maumivu. Kama unahisi una maumivu ya kutosha na machungu, karibu sana kwenye kahawa, tutakunywa kwa pamoja, tutaondoa machungu kwa pamoja. Asante sana.